Naam, ni matumaini yangu mzima wa afya wote pale ulipo. Karibu tena ndani ya Bongo TV kubwa zaidi siku hii ya leo. Unakuwa nami Mwanaisha Lukali, Beki Kisiki na Machachari Afrika Mashariki na Kati. Kokote pale ulipo, usisahau kusubscribe katika chaneli hii ili mradi uweze kuwa kwanza kabisa kupata taarifa kemkem za kimichezo pamoja na kiburudani. Na stori kubwa bwana siku hii ya leo ni kuhusiana na sakata zima ambalo linaendelea kutokota ndani ya nchi yetu ya Tanzania kuhusiana na swala zima la ushoga pamoja na usagaji. Watu wengi walikuwa wanautaka msimamo wa serikali, serikali inasimamia wapi mara baada ya sakata hili kuendelea katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Watu wengi walikuwa wanataka msimamo wa serikali wajue wapi unasimamia, na hili sakata lote limekuja mara baada ya aliyekuwa waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo, hapa namzungumzia Mheshimiwa Harrison Mwakyembe, kutoka hadharani na kuyataja taasisi zinazohusika kufadhili mashoga pamoja na wasagaji hapa nchini kwetu Tanzania. Sasa serikali ya Tanzania imesema ushoga, usagaji na ndoa za jinsia moja hazina nafasi za Tanzania, na kusisitiza kuwa huo ndio msimamo wa serikali, msimamo wa Rais wa Tanzania Dr. Samia na wasaidizi wake. Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Nape Nnauye ametoa msimamo huo usiku wa kuamkia leo wakati akifungua tamasha la Pasaka lililofanyika katika viwanja vya Readers Club Dar es Salaam. Rais Samia na serikali ya awamu ya sita, tumewasikieni viongozi wa dini mkisema wazi wazi mnataka taifa letu lisimamie nini kwenye maadili na utamaduni wetu. Tumewaelewa na ndiyo maana msimamo wa serikali wa Rais Samia, nchi yetu haitapelekwa kwenye utamaduni wa kigeni, amesema Waziri Nape. Vitabu vyote vya dini ikiwemo katiba yetu ipo wazi juu ya haya mambo. Viongozi wa dini mmeyakemea kwa niaba ya serikali. Nataka niwahakikishieni Watanzania, ushoga, usagaji, mapenzi ya jinsia moja hayana nafasi katika nchi yetu ya Tanzania. Wala hakuna sababu ya kumung'unya maneno. Msimamo wetu upo wazi. Mungu amebariki taifa hili, hatuwezi kufungua mlango wa laana. Salamu za rais yupo na viongozi wa dini na nchi hii imenyooka. Na hayo ndio yalikuwa maneno ya waziri wa utamaduni, na haya ndio yalikuwa maneno ya waziri wa habari na teknolojia Nape Moses Nnauye juu ya swala zima la msimamo wa serikali kuhusiana na masuala zima la ushoga pamoja na usagaji linaloendelea hivi nchini kwetu hivi sasa. Serikali msimamo wake ndo huo. Hivyo vijana tuendelee kupiga vita ushoga pamoja na usagaji katika nchi yetu hii ya Tanzania. Popote pale ulipo, usiache kusubscribe katika chaneli hii ili mradi uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata taarifa kemkem za kimichezo pamoja na kiburudani. Wakati wote huu ulikuwa nami mwana high quality, wewe unapenda kuniita Beki Kisiki na Machachari.